Ambalo pia nimekuwa nikikuona pia ni juzi kati nilikuwa na pia kwa na Doto Magari ukampa baadhi ya vibunda vyake pale. Leo nimekuona pia Mwijaku the same, kwa ukipa unampa pesa pale. Kwa nini hawa watu wamekuwa sometimes ukikutana nao unawapa pesa? Watu wanajiuliza kwa nini? Sawa, of course pia kuna watu maskini pia unawapa na nini.
Sawa, sasa nisikilize.
Hawa inakuwaje?
Hawa nawapa kwa sababu ni kazi yao. Nimemkuta kwenye kazi yake, si ndio? Na kingine wao walikuwa mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kunipata. Lakini hapa katikati nimekaa sana da na naenda sehemu ambazo wao wanaenda kwa nikiniotea hizo sehemu. Nawapa chochote kitu ambacho mimi nimebarikiwa na Mungu. Mimi nimepewa pesa na mamlaka na Mungu. Kwa nini nisiwape?
Sasa malize na hili hapa. Pengine sasa kuna kijana ambaye yuko mtaani, kuna ambao pia umesema hapo kwenye magrupu pia anakupata vipi sasa?
Kwenye akaunti yangu ya Instagram kuna namba yangu pale. Lakini pia kuna akaunti za matapeli karibia 5,000. Kwa hiyo kunipata mimi ni ngumu. Ni lazima utafute akaunti ambayo ina blue tick ndio utajua huyu ni mwenyewe.
Chifu, umekuwa ukiwa inspire, ukitoa maneno ya inspiration kwa vijana, watafute pesa, wafanye nini ili mradi tu wapate pesa na vitu kama hivyo. Nimeona baadhi ya comments watu wanauliza kwa nini usiwaambie wafanye nini ili wapate hizo pesa na si kwa motivate kwamba tokeni katafuteni pesa, wanazipataje hizo pesa? Yaani wape njia ya kupata pesa na si kuwaambia wakatafute pesa.
Sawa, sasa mtu kumwambia nenda kafanye kitu fulani nitakuwa nimempoteza. Umenielewa? Kwa sababu pesa zinapatikana kwa namna yoyote ile. Mtu anayeuza dagaa, mtu anayeuza papai, mtu anayeuza parachichi, mtu kwa mfano kama nichukulie Mwijaku, Doto Magari au Baba Levo, si ndio? Unamshauri aende akafanya biashara gani? Kwa mfano wewe ungekuwa ndo mimi labda unasema unamshauri yule.
Ongeza labda katika kile anachokifanya.
Katika kile anachokifanya wao sio ni watu ambao wanamsifia mtu ana nini chochote, si ndio? Kwa hiyo ni kutume wewe pia uende ukapate, kwa sababu Mwijaku ana nini? Ana gorofa, si ndio? Mwijaku ana media. Na eti Mwijaku nani? Baba Levo ana media. Doto Magari anauza magari pale. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hawa watu si wana biashara zao? Kila mtu anapata hela kutokana na kile anachokifanya. Kwa hiyo wewe ongeza bidii kwenye kile unachokifanya utafanikiwa. Lakini tu uwe na timing kujua unatakiwa ufanye nini kwa wakati gani na wapi. Nimesema unatakiwa uelewe. Ujue unafanya nini, umenielewa? Kwa wakati gani na wapi. Yaani ujue hizi strategy hizi tatu tu. Unafanya nini kwa wakati gani na wapi. Yaani ujue muda na ujue unaenda kufanya nini na muda gani, wapi, eneo ambalo unaenda kufanya hicho kitu. Ukishakuwa na hizi timing huwezi kufeli.
Unaamini katika kwamba kuna mtu akachafuliwa nyota yake, labda alikuwa na pesa afu nyota yake ikaharibiwa, mtu mwingine akawa anaitumia, na inawezekana kweli mtu akasafisha nyota yake na mambo yake karudi kuwa vizuri? Ipo hiyo kitu?
Cha kwanza hii naombeni hii muiweke kabisa. Huwezi ukapata utajiri au pesa kwa mganga wa kienyeji, kwa prophet, kwa shehe au kwa manabii, sijui kwa kupata pesa, sijui hizo hazipo. Pesa za uchawi hazipo kwenye hii dunia. Mnanielewa nyie jamaa? Pesa za ushetani, sijui masuala ya sijui hazipo, hazijawahi kuwepo kwenye hii dunia. Mganga aliyebakia ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kuwa na timing. Na Mungu ni nani? Mungu ni wewe, kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Mungu hayuko nje wala Mungu hayuko mbinguni. Mungu yuko ndani yako. Ukimfungua huyo Mungu ndo atakuelekeza namna gani ya kupata pesa. Lakini njia nyingine ya pesa ni mimi. Umenielewa? Kwenye yale ninayokufundisha ukiyafuatilia utafanikiwa. Niuzeni swala la mwisho.
Okay. Sawa, hapo hapo kuna mchungaji hivi karibuni alisema kuwa okay, sawa.
Achana kuniuliza maswala hao wachungaji.
Kuna mtu alisema kuwa hakuna tajiri ambaye ametajirika bila kutoa kafara ya damu. Is it true?
Hilo swali unataka uniulize swali la kinafiki sana hiyo. Sasa nisikize, muda umeisha, lakini namalizia mara ya mwisho. Mimi sifungamani na imani ya mtu mwingine yoyote wala siwezi kuizungumzia. Lakini ningependa kuwasihi kitu kimoja. Hakuna pesa, hakuna hela utaipata kwa mchungaji, kwa prophet, kwa nabii, kwa mganga wa kienyeji, kwa nani? Kwa shehe. Hakuna hiyo pesa. Umenielewa? Lakini cha pili, hakuna pesa ambayo mtu anaipata bila kuifanyia kazi. Kafara naweza nikaielezea kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, wewe kuacha ulivyoviacha mpaka ukanifuata mimi hapa kunifanyia interview ni kafara. Umenielewa? Haya, muda ule unaotumia kufanya kazi ile ni kafara, kwa sababu kafara ni sadaka. Umenielewa? Kafara sio kuchinja tu, Watu wengi wanapelekeana imani hizo potofu. Kafara ni sacrifice ambayo ndio ile sadaka ambayo wewe unaitoa ukiwa unaomba kitu. Hizo unaenda kanisani unatoa nini niseme? Sadaka ile unaenda sio sadaka ya sijui nini nini. Najua mnanielewa. Mmenielewa, fungu la 10 na nini, zile ni sadaka. Lakini huwezi kufanikiwa kwa zile kwa sababu kuna watu wametoa hizo mara nyingi sana kanisani lakini hawajafanyaje? Hawajafanikiwa. Utajiri ni siri, na hiyo siri wanazijua wachache sana. Kwa sababu hata mtu ambaye anaweza akakwambia kwamba inatakiwa ufanye hiki, yeye mwenyewe hajafanikiwa. Kwa hiyo anakushauri vipi? Yaani mimi huwezi ukaniambia eti natakiwa nitoe kafara, sio? Nifanikiwe, wakati wewe hapo ulipo hujafanikiwa, unanishauri vipi mimi?
Inakuwa ni ngumu pia.
Wewe umekaa hapo unaniuliza mimi masuala ya fedha kwa sababu una uhakika nina fedha au una mashaka?
Mashaka yapo, yapo, yapo.
Si ndio maana yapo.
Yapo.
Haya, naomba uende ukawaonyeshe zile gari zote, uwaambie wakaangalie usajili ni nani mwenye hizo gari, alafu ukisha angalia usajili wa hizo gari ndo utajua kwamba mashaka yako yanatakiwa ya kuondoke.
Huu msafara leo nimeona umekuja na msafara mrefu sana hapa kidogo. Hebu umekosti kama kiasi gani hasa na hizi ndinga ambazo kuja nazo leo hapa ni namna gani hasa?
Maswala unaniuliza ya kiwaki sana.
Watu watamani waufahamu tu kidogo.
Maswala ya kiwaki sana. Gari mwenyewe unaziona na unajua zilivyo. Kuna BMW, kuna Benz, Benz ziko mbili, si ndio? Kuna nini? Kuna Crown, sio? Hizo gari zote ni za kwangu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sina muda wa kukaa nianze kuelekeza watu kwamba hizi hela kweli ni zangu au sina muda. Ndio maana mnaona hata ma interview wanakataa. Mmenielewa vizuri? Mimi sihitaji umaarufu kwanza. Mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu. Kwenye yale maisha yangu ndo watu wanafuatilia. Yaani wewe unafuatilia maisha yangu. Haufuatilii motivation. Kitu ambacho nikutofautishie sasa. Wewe unafuatilia maisha yangu. Ina maana mimi vitu ninavyo shoot na shoot nikiwa kwenye maisha yangu ninayoishi.
Uigizi ni maisha yako, reality.
Swali umeniuliza la kiwaki.
Sasa nasema ni reality, ila watu wanachukulia kama maigizo, lakini ni reality, ndio.
Wewe unaweza kuigiza? Wewe unaweza?
Ni ngumu pia.
Ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni ngumu, unatakiwa umtafute mtu mwingine ambaye anaigiza kama mimi, alafu ukamuulize.
Sasa la mwisho kwa vijana ambao wanakusema sasa hivi.
Namaliza la mwisho. Kama mimi hiyo la mwisho hapo atamaliza la kwake.
Hamna la kumalizia, kamaliza.
Yes, sawa. Una magrupu yako ya WhatsApp ambayo ili kuingia inabidi utoe pesa. Na kuna ukweli wote kuwa unachaji shilingi 500,000 kwa kichwa ili ingie kwenye group lako?
Hapana.
Pesa kiasi gani?
100,000.
100,000. Na magrupu yako full.
Yeah.
Nini ambacho wanakipata kwa Chief GodLive wakiingia kwenye magrupu?
Sasa hilo swali unatakiwa uje pale Biafra uwaulize wale ambao wako kwenye group. Umenielewa? Kwa sababu wale ambao wako da, kwa sababu kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Canada, kuna watu wako Kongo, wako kwenye group, si ndio? Wanalipa kuingia. Ukija pale Biafra Jumamosi utakutana na watu waliokuja pale, si ndio? Wale ambao wanasaidiwa, lakini pia kuna wale ambao wanaongoza watu. Wengi watakaovaa nguo ambazo ni t-shirt zitakuwa nyeupe na kofia. Hao ndio watu wa kwenye group. Kwa hiyo ukamuulize mmoja mmoja atakwambia nini anapata. Nadhani mliona ile juzi nilipokutana nao, nilikuwa kwenye restaurant moja tulikaa tukawa tunaongea, si ndio? Mliwaona? Mmewaona jinsi walivyo? Mmeona kuna maskini mule ndani? Sasa maskini hawezi kuulamba, anaulamba vipi?
Watu wamependeza, watu wamependeza.
Maskini hata uvae vipi upendezi, kwa sababu sura ya umaskini inakuwa imekuandama.
Yeah.
Uongo. Mimi nimemaliza jamani. Nadhani maswali yameisha, si ndio?
Sasa tunashukuru pia.